Kama unatupata, hebu tuelezee, je, maandalizi na mikakati labda ya kiusalama na mambo mengine ambayo ya matayarisho yapo kesho yanaendelea vipi katika eneo hilo la Gatundu?
Ngetich naja moja kwa moja kutoka eneo bunge la Gatundu South ambapo eneo bunge hili limekuwa na shughuli nyingi za matayarisho ya upigaji kura. Kumbuka eneo hili ama katika eneo bunge hili kuna wapiga kura takriban 79,860 na lina maeneo ama wadi nne: Kiamwangi, Kiganjo, Ndarugu na Genda. Mtazamaji, eneo bunge hili lina vituo vya upigiaji kura 155. Lakini kwa mengi zaidi, wacha nijiunge na msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge hili Morris Ligulu atupe picha ya jinsi mambo yalivyo hapa kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi. Karibu kwenye KBC Channel 1. Najua umekuwa na shughuli nyingi, makaratasi ya kupigia kura, vifaa vya kupigia kura jamani, tayari vimewasili, na mambo yako vipi?
Okay, it has been a difficult day, but I'm happy finally we are releasing the last people to the polling stations. And so far, so good. Everything is okay. The ballot papers arrived on time, and we have dispatched nearly everyone. We are just remaining with few people to go to the polling station.
Vituo vyako vyote vya kupiga kura viko tayari, maafisa tayari wamewasili, ingawaje unasema kuna wale ambao wachache bado hawajawasili. Unatarajia kwamba shughuli hii itakamilika saa ngapi?
Okay, like in the next, that just to correct you also, you said 155. No, we have 152 polling stations distributed within the constituency. And finally, like in the next 45 minutes, we should have cleared everyone out of this tallying center.
Matarajio yako ni yapi hapo kesho? Vituo vitafunguliwa kwa muda ama unatarajia kutakuwa na tatizo lolote?
Tomorrow, by the way, by 6 a.m., we expect that all our polling stations will have opened. And that is the earliest that they can open. And we expect voting to continue until 5 p.m. in the evening. And again, that's the earliest time that polling can end. Yes.
Are you satisfied with the security in the constituency?
So far, so good. I'm satisfied. I'm satisfied. I've received enough security even at the polling stations, and we are good to go. We are ready to go. So far, so good. I've not had any security challenges in Gatundu South, and I'm okay and I'm good to go.
What is your message to the constituents over here?
Okay, my message to the constituents is that they come out in large numbers to ensure that they cast their vote and exercise their democratic right. Yes.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Gatundu South, ambapo bila shaka mtazamaji, kama jinsi ambavyo umesikia, wapiga kura takriban 79,860 hapo kesho wanatarajiwa kujitokeza kupiga kura katika eneo hili na kuwachagua viongozi wanaowapenda. Vituo vya kupigia kura ni 152 kama jinsi ambavyo umesikia kutoka kwa msimamizi wa kura. Na kwa sasa kile ambacho kinaendelea hapa hivi ni maafisa wa IEBC sasa ambao wanaelekezwa wanapatiwa vifaa vya kupiga kura kuelekea katika vituo vyao ili kuhakikisha kwamba hapo kesho asubuhi na mapema saa 12 vituo vinafunguliwa na shughuli ya upigaji kura inang'oa nanga bila wasiwasi. Kumbuka eneo bunge hili mtazamaji, ni eneo bunge ambalo marais wawili wa Kenya wametoka katika eneo hili, Jomo Kenyatta mwanzilishi wa taifa pamoja na mwanawe Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndiye rais wa sasa. Na kufikia hapo kesho mtazamaji, wakati ambapo tunapiga kura, hata miaka itakuwa ikifikia kikomo kulingana na katiba. Katika eneo bunge la Gatundu mtazamaji, hakuna tatizo lolote ambalo tumelishuhudia. Usalama umeimarishwa vilivyo, wakazi hapa ni watulivu. Katika shughuli pita pita zetu hapo mchana katika jiji hili ama mji huu, wananchi walikuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Wengi tuliozungumza nao waliashiria kwamba wako tayari kujitokeza hapo kesho kuwachagua viongozi ambao wanawapenda. Mtazamaji, katika eneo bunge hili kuna wawaniaji sita wa ubunge, mmoja ikiwa ni mwanamke, Watano wakiwa ni wanaume. Ni nani atakayechaguliwa kumrithi Moses Kuria ambaye ndiye mbunge wa sasa wa eneo bunge hili ambaye pia naye anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kiambu? Hapo kesho, mtazamaji, tutaangalia na kuweza kuona wakazi wa eneo hili watakuwa wakimchagua nani kama mbunge wao. Mengi zaidi ni hapo kesho mtazamaji, saa 12 tutakuwa katika maeneo ya upigaji kura ama vituo vya kupigia kura mtazamaji, kukuletea taswira kamili ya jinsi mambo yatakuwa yakiendelea hapa katika kaunti gatuzi la Gatundu South. Naitwa Beatrice Getonya Ngetich. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nitakuwa nikikuletea mengi zaidi kama jinsi yatakavyokuwa yakichipuka katika eneo bunge hili. Na kurejesha kwa Nancy Onyancha na Ahmed Juma Balo hapo studioni.
Naam, asante sana.